Naam, ikiwa mwaka bado mbichi kabisa, mwaka bado mbichi kabisa 2025, 2025, wanayanga wanasema 2020 na mkono, wanaweka na mkono pale, wana maana yao hasa wakiwa wamefunga mwaka vizuri kabisa 2024 kuingia 2025. Tupo na mzee wa Kilinge, shabiki nguli wa Da Young Africa ambao wanaelekea kukiputa siku ya Jumamosi ya tarehe 4 pamoja na TP Mazembe. Siku hiyo itakuwa mechi kubwa sana na tunaye mwenye majibu rasmi kabisa, tunazungumza naye mara kwa mara, lakini leo anayo majibu kuelekea siku ya tarehe 4, siku ya Jumamosi ya mwaka huu, ikiwa ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa mwaka. Mmefunga mwaka kwa goli 5, mzee wa Kilinge, mnafungua mwaka ikiwa kimataifa, mmefunga mwaka ikiwa ndani ya ligi kuu, sasa hivi mnaenda kimataifa. Tutegemee nini ikiwa mmefunga mwaka na goli 5? Mnafungua mwaka na nini siku ya Jumamosi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kufika mwaka mwingine na mpaka tunaonana, namshukuru Allah. Na tumefunga mwaka kwa goli nyingi 5 na tunaenda kufungua mwaka mwingine kwa mechi tough, big match barani Afrika. Sasa tusitegemee kwanza kufungua, mimi lazima niwe mkweli, tusitegemee kufungua mwaka na TP Mazembe kusema kwamba goli 5. Hizi ni goli ambazo haziwezi kupangiwa, zitakuja tu. Lakini tutegemee kufungua mwaka kwa ushindi na TP Mazembe, kuwafunga TP Mazembe.
Ndio, lakini sio goli 5 au sio goli 6 na kuendelea, kwa sababu kuna wengi ambao nimezungumza nao wamesema kama tumeanza 3 tukaenda 4 zikawa 5, sasa hivi tutegemee 6. Wewe mzee wa Kilinge unasema tusitegemee magoli kadhaa, ila tutegemee ushindi.
Cha kutegemea, unajua kuna kitu kimoja, siwezi nikazuia watu maoni yao, lakini mimi kuaga siku zote hivi, hii mechi ngumu. Umeelewa? Hii mechi sio ya kitoto, na hii mechi haihitaji masiara, na hii mechi haihitaji propaganda nyingi, kwa sababu tulienda kimasiala masiala hivyo hivyo na shangwe na vigelegele kwa kuwadharau El Hilal kwamba hawana makazi, wanapokaa hapajulikani. Unaona bana, hawezi kutufunga sisi, watu wakajimaliza maneno. Umeelewa vizuri? Alafu mwisho wa siku tukarudi pale kichwa chini, miguu juu. Sasa tusiingie kwenye tambo nyingi, tuingie kwenye uhalisia na vitendo. Tuingie kwenye uhalisia na vitendo, sio tambo nyingi, kwa sababu tukiingia kwenye tambo nyingi tutajisahau. Tumeshoshinda mechi tulizoshinda tuzisahau, yaani tufanye kama hatujashinda kwenye ligi. Umeelewa vizuri? Tujifanye kama hatujamfunga mtu 5 hiyo kwenye ligi, tuziache. Yaweza kwenye ligi tuziache, na mashabiki tusiende na mpaka kwamba tulivyompiga mtu aliyopita goli 5, sijui unaelewa vizuri, basi na huyu tumpige goli 5.
Nakuelewa vizuri.
Tuendeni mashabiki kwamba tunaenda kwa sababu ya kutafuta ushindi, tutafute pointi 3 kivyovyote, namna yoyote, kwa hali yoyote. Tusitafute magoli kusema eti 5. Magoli kwaga yanakuja tu. Umeelewa vizuri? Ukimpiga mtu mmoja, ukampiga la pili, unakuta yanakuja na miminika. Umeelewa vizuri? Na uwezi kwenye timu ambao wachezaji wakapanga magoli. Umeelewa? Ili neno tunakuaga sisi mashabiki. Lakini mechi hii tofauti, mimi nimekuja kivingine. Nawaambia mashabiki wa Yanga, nawaambia wanachama wa Yanga, nawaambia wapenzi wa Yanga waende kivingine, wasiende na shangwe na vigelegele tu.
Wasiende na matokeo.
Wasiende na matokeo ambayo wakati huku wamebambika bambika chungu, chochea kina wivu, afu unamwacha mtu. Wewe ndio unaenda wapi? Nyumba nani kutembea barabarani. Ndio sawa hii hapa. Twendeni uwanjani tukajae, tushangilie. Huku nyumbani waacheni watu wachochee viungu na dua na sala zifanyike kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kwa sababu tuna vita kali kuhusu hii mechi ya Jumamosi. Mechi ya Jumamosi tuna vita kali sana, kwa sababu madunduka Simba aka astaghfirullah wamekaa vikao ili mechi sisi tuharibu. Wamekaa vikao ili mechi sisi tupate sare.
Sasa wao inawahusu nini mechi ya Jumamosi ikiwa na wao wana mechi ya Jumapili, bwana Kilinge?
Umeelewa vizuri? Ndugu yangu nisikilize vizuri. Unajua mtu asielewa kuaga kuna mashabiki wale tunaitwa mimi mashabiki maandazi au mkamba, mashabiki mkamba. Umeelewa vizuri? Simba ni taasisi kubwa na yeye. Umeelewa? Na sisi ni taasisi kubwa. Umeelewa vizuri? Sasa unaposema wao wana mechi Jumapili, Simba wana kamati aina tatu. Wana kamati ya marefari, wana kamati ya kufuatilia Mechi za Yanga tu peke yake.
Oh.
Alafu wana kamati ya kufuatilia mechi zao. Yaani wamegawana. Kwa sababu wanayefanya kazi ni watu, na Simba ina watu wengi na Yanga ina watu wengi. Kamati hizi Simba yani zipo sana. Sasa hii kamati hii ambayo kufuatilia mechi za Yanga tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hii hata Simba afanye vibaya wao hawashughuliki nako kule. Wao wanashughulika na ripoti ambayo waseme ripoti yao kwamba Yanga mbona hajapotea, afu arudishe mrejesho. Hajapotea kwa sababu hii, sababu hii, sababu hii, sababu hii. Sasa watu ambayo wanaoona kusema hii mechi tunaenda kushinda nyingi. Kweli za Kilinge mimi nasema zinaweza zikaja nyingi. Umeelewa vizuri? Lakini kwa kazi ifanyike, kazi ifanyike, yani inabidi tujiandae kweli kweli, sio muda kusema gusa achia twende kwao. Alafu eti wewe hutaki vile vile na vile vile sema hivi, piga dua, chochea chungu, twende uwanja wa Taifa. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe piga dua, hacha huko kwenye matawi hii mechi. Unajua zamani kwenye matawi ilikuwa anashughulika na mechi, lakini sasa hivi tumekaa unafiki na kuongea sana na kubishana vijiweni bila kuilinda klabu na bila kuitetea klabu. Maana yake hii mechi haina option nyingine. Ndugu yangu, mimi ninawaambia option mechi hii ni kushinda. Option ya mechi hii tukisuluhu sisi kwetu hatuna kitu, kushinei. Tukifungwa ndo kuzidi, yani bai.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hii mechi inachotakiwa TP Mazembe hata akifungwa goli moja, umeelewa vizuri?
Inatosha hiyo.
Yani inatosha sana.
Yaani sasa na mvoenda kwao mlivyotoka draw nyinyi mkaona kama mmepata point 3.
Yani kama tumepata pointi 3.
Ndio.
Unaona ile pointi 3, pointi moja tuliyopata sisi.
Ndio.
Tumeona tumepata pointi 3 kwa goli ile moja la kusawazisha.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Maana yake hii mechi tusiangalie neno lingine lolote zaidi ya kupata pointi 3. Umeelewa? TP Mazembe kabeba kombe barani Afrika mara nyingi. Yaani huyu giant na yeye. Kuruka vuinzo anavijua. Uchawi anaujua. Boli na yeye yumo. Kila kitu fitina na yeye anazijua.
Na ukizingatia nchi yetu ya Tanzania wa Kongo wapo wengi sana.
Sijui unaelewa vizuri? Wako wengi. Umeelewa vizuri? Yaani kama yani hapa nyumbani na kule mitishamba huyu ndio hatari. Umeelewa vizuri?
Ah bwana wewe.
Mimi nasema ukweli, mitishamba huyu ndio hatari. Yaani huyu ukienda kwa Ndumbanangaye ndio hatari. Umeelewa vizuri?
Kalumanzila naye yupo.
Sasa huyu anakaangwa na dua na sala, vitabu vya Mwenyezi Mungu, kinapigwa kitabu mpaka kinazinguka kitabu, kinasema wenyewe goli moja. Umeelewa vizuri? Wewe kusomea nani yani kuisomea kunuti, yani kusoma kunuti, ukasoma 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 ukasoma, ukaeleza maiti afu maiti ikasimama, alafu ikaonyesha vidole hivi viwili.
Kunuti. Ah, mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge tafadhali wewe.
Ndugu yangu, nitakupeleka siku moja Kilingeni.
Masuala ya maiti tena.
Nitakupeleka siku moja Kilingeni mechi inapokuja ngumu kama hii. Hii tumechafuka roho. Mimi nimechafuka roho mechi hii.
Na mimi nimeshangaa leo mzee wa Kilinge unazungumza yani haupo kiushabiki, upo kwamba jamani mechi hola hola hii mechi jamani.
Umeelewa? Mimi leo sipo nini wala nini kwa sababu nimeshakufuka roho. Niliwahi kukwambieni mara ya mwisho nilisema hivi, sitalala na mke wangu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sitalala na mke wangu tukafanya tendo lolote la ndoa kwa sababu kuiendea mechi hii.
Ndio. Do.
Umeelewa? Mimi nabeba majini. Sasa nikibeba majini sasa ukienda na mkeo sio nakuua. Umeelewa vizuri?
Tena nakumaliza kabisa.
Maana yake hii mechi ya kuichukua maiti ukaiweka pale pa. Alafu kaipiga kunuti mpaka inasimama inanyoosha vidole hivi.
Viwili.
Ndio TP Mazembe anafanyaje?
Anakufa.
Anakufa pale Taifa, sio kwa maneno. Yaani hii kwa kufuru kwa vyovyote kwa yoyote. Ally Kamwe alisema hivi.
Ndio.
Kuna tangazo lake linasema Ally Kamwe, unachokiona wewe kinafaa kwamba hiki Yanga atapata ubingwa, we fanya.
Ndio. Kwa mfano sasa ndo kuna jini limekuingia likakwambia kwamba bwana, ili mechi ishinde mke wako anatakiwa afanywe jambo au atolewe kafara.
Umeelewa vizuri?
Wewe utakuwa tayari mzee wa Kilinge? Ili mechi hii hapa mpate matokeo, pointi 3 zipatikane.
Hata yani ile pate matokeo.
Wewe mzee wa Kilinge ndo wa kuiokoa hii mechi muhimu ya kuiokoa Yanga Afrika siku ya Jumamosi.
Yanga Afrika.
Mke wako anatakiwa atolewe kafara. Wewe unasemaje kwa upande huo?
Kafara ya kufa, kafara kufanyaje?
Kafara yote, mradi tu neno kafara lifanyike pa.
Ya mapenzi au?
Yoyote ile. Wewe yani tumia tu neno kafara, tafsiri mwenyewe.
Yaani wewe kwanza umeenda mbali. Umeelewa vizuri? Wewe umeenda mbali.
Karibu wapi sasa?
Umeelewa vizuri?
Twende karibu.
Mimi mwenyewe kinaambia hata mimi mwenyewe kwamba natakiwa Kilinge wewe ufe kwa furaha ya watu wengine ili Yanga ishinde.
Ndio.
Mimi na sawa.
Mzee wa Kilinge.
Unajua mimi naipenda hii timu mpaka ninalia.
Wewe ufe kwa furaha ya wanayanga siku ya Jumamosi. Wewe
Kwa sababu matusi tumechoka. Kwa sababu mimi watoto wangu Yanga. Si nani yani mke wangu Yanga. Mimi kwa maana hiyo ukiniambia toa kafara kwa mtu yoyote mimi niko tayari hii Yanga ishinde Jumamosi. Ukisema Kilinge tunataka mkono wako, mimi nakata, natoa. Umeelewa vizuri? Yanga ishinde. Mimi nina uchungu sana na hii Yanga. Yaani ikifanya vibaya mimi sili nyumbani awali.
Majirani wanasema Jumamosi kutakuwa na comedy.
Umeona?
Sijajua comedy gani.
Wao wamejiandaa kwa sababu dalali ndio wanaongoza kikosi cha uchawi.
Dalali.
Dalali huyu huyu.
She.
Mimi nakwambia. Unaona bana? Ndio anaongoza vikosi vya uchawi ili mechi tuharibikiwe pale Taifa. Unaona bana? Mimi ndo nakwambia hivyo.
Ye dalali aache kushughulikia timu yake na cheza Jumapili waishughulikie.
Uwe timu yake wapi bana? Kwenye kamati hizo za Lombando wao wamekabidhiwa huko bana, sisi tunajua. Kamati za Lomba wao ndo wamekabidhiwa. Sasa nyinyi wana Yanga hakuna cha kupoa au kuboa hapa. Mimi nakusanueni viongozi wa Yanga, mimi namsanueni. Nakwambieni ukweli, umeelewa vizuri. Hii mechi hii wao wakiongoza na huyo niliyomtaja, umeelewa vizuri, ili yani Yanga si tuharibikiwe. Ndio mimi nakwambieni mechi tuiendee kikubwa kweli kweli. Tuliendea kikubwa ile mechi na lile tukapotea. Hii mechi tuiendee kikubwa kweli kweli, yani kweli kweli. Mimi nakwambieni hii mechi, mimi ukiniambia toa kafara mtu wote mimi natoa. Toa kafara we mwenyewe jitoe kafara, mimi najitoa. Toa kafara mwanao wewe twende. Toa kafara mke wewe twende, hadi Yanga ishinde.
Kwani gusa sikiliza mzee wa Kilinge, kwani gusa achia twende kwao. Gati siku hizi wamewekewa kifupi wanasema GAT, yani GAT.
Ndio.
Hii gusa achia twende kwao imefunguka kwenye ligi kuu peke yake au ndo tayari ndo yani popote pale gari limeshaenda, gari limeshawaka?
Ndio.
Kwa sababu tumeongea na moja ya shabiki anasema ndo imeshafunguka, sio ligi kuu peke yake, mpaka kimataifa. Kwa hiyo ni uhakika tu, mwendo uhakika tu. Wewe umetuambia tusiende na matokeo uwanjani, twende na lipi hapa? Gusa achia maana yake ni ligi kuu peke yake, kule ya kujiachia.
Nisikilize. Sijasema usiende na matokeo uwanjani kwamba Yanga ishinde. Umeelewa? Yanga hii mechi inashinda. Ila sio kushinda kwa mdomoni. Sijui unanielewa vizuri. Hii gusa achia hii, mnasemea nyinyi gusa achia. Hii ni ipo mpaka kimataifa. Unanielewa? Unakumbuka mara ya mwisho tunafanya interview na nyinyi. Sawa? Tumefanya interview nilikuambieni. Pale Yanga imefanyaje? Yanga imedidimizwa. Wachezaji wote wale wamepigwa nuni, wamelegea. Umeelewa vizuri? Sijui unaelewa vizuri. Ina maana wote ile ilikuwepo balaa. Nilikuambieni iko kitu. Sasa baada ya visomo vingi na makafala mengi kuiondoa timu na kumuondoa Bazari, Bazuzu, nani Flauna aliondoka Gamondi, umeelewa vizuri? Watu wakaipiga nuni. Haya, njoo wewe Mjerumani, weka fitness hapa tuende kazi, ndio imekuja ile gusa achia. Na ile nayo vile dua vile vile uweze kuiacha kwenye ligi, dua zipo. Umeelewa vizuri? Yaani hakuna kupoa. Sasa tukisema kwamba hii gusa achia ifanye kazi, gusa achia itafanya kazi mpaka finali. Mimi nilioji, nilikwambieni Yanga ukiona inatoka, itatoka nusu finali, finali. Nusu finali. Nikakwambieni tunzeni ile klipu.
Ndio.
Yanga itoke hatua ya makundi girl and never. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambieni.
Mzee wa Kilinge.
Mimi ndo nakwambieni hivyo. Sio za Kilinge, yani kipo hapa. Umeelewa vizuri?
Ya mwaka jana ya Gamondi unajua ile?
Yani hii ukiona inatoka kwenye, yani itoke kwenye makundi, itatoka nusu finali aiza finali. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yani tunafunga mkaja na mkwiji. Unajua sasa hivi nimeuza shamba langu kwa ajili ya Yanga sasa hivi.
Sasa sawa, umeuza shamba lako kwa ajili ya Yanga. Hayo mapato ambayo yamepatikana kwenye shamba yamefanya kazi gani?
Yamefanya kazi gani? Wazee wa Kilinge. Wazee wa Kilinge. Wamepewa wazee wa Kilinge.
Wamepewa wazee wa Kilinge.
Wamenunuliwa vyakula na wamepewa kwa ajili Yanga ifanye vizuri. Mimi nikwambiaje? Mimi nikifungwa Yanga, nikisuluhu Yanga, sifanye hata tendo la ndoa, sina nguvu.
Kumbe Yanga kufanya vizuri sio Sead Ramovic peke yake, paka wazee wa Kilinge pia wana mchango wao pale.
Unaona bana? Kocha ana mchango wake, wachezaji wana mchango wake, nani benchi la ufundi lina mchango wake, viongozi wana mchango wake, na mashabiki wana mchango wao, na wanachama wana mchango wao. Yaani hapa hili neno na kila mtu ana mchango katika hii timu. Michango hii ikishikamana na ikashikana, unaona bwana, tunafanyaje? Tunatoboa. Ila mimi nawaambia vizuri, wananchi kaeni vizuri, kwa sababu mechi za mwanzo tumeuzwa na hii mechi tusiuzwe.
Ndio. Mechi za mwanzo tumeuzwa na hii mechi tusiuzwe. Cha mwisho cha kumalizia, umesema mtashinda siku ya Jumamosi. Nani unamuona atashinda? Pale pale tusimame kwa Dube au tusimame kwa nani? Nani unaona kwamba kama zitashindwa tatu mtu fulani lazima ashinde?
Kama itashinda
Kama sisi Yanga tutashinda tatu au mbili, mtu fulani lazima ashinde. Labda tunasema Kibabage lazima ashinde au Mzize lazima ashinde. Wewe unasema nani siku ya Jumamosi lazima ashinde?
Dube ana goli.
Dube goli analo.
Akianza goli analo.
Akianza goli analo.
Akianza goli analo.
Sawa.
Pacome akianza goli analo.
Sawa, Dube
Azizi akianza Goli analo, hawa watatu magoli anayo yote.
Sawa, mzee wa Kilinge anasema hawa watatu goli wanazo.
Umeelewa vizuri? Tunza hizi clip.
Tusimame hapo hapo na tuweke nukta hapo hapo kwamba hawa watatu goli wanazo, na baada ya mechi tutamfuata mzee wa Kilinge. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.